Chuo cha Butimba pamoja na kwamba ni chuo cha ualimu kama vyuo vingine, lakini nafikiri historia yake hasa ipo katika, tunasema niche yake ni katika ualimu ule wa michezo, physical education, sanaa za maonyesho, theater arts, sanaa ya ufundi, fine arts na muziki. Kwa bahati mbaya sana, naweza tukubali kuna mahali tulikosea kufikiri kwamba muziki, sanaa ya ufundi, sanaa za maonyesho hazina nafasi katika elimu. Tulikosea, sio vibaya kujirekebisha, tulikosea kwa sababu kama unataka kumfundisha mwanafunzi ubunifu, huwezi kukwepa kutumia sanaa za maonyesho, huwezi kukwepa kutumia muziki, huwezi kukwepa kumfundisha tamaduni zake. Zote hizo zinamsaidia kuwa mwanafunzi kamilifu ambaye anaweza kuwa ana uwezo mkubwa wa kubuni, lakini pia anayejiamini. Kwa hiyo mimi naamini nafasi hii ya sisi kufanya reflection, ni lazima tuangalie namna gani tunaweza tukarudi kwenye mstari mzuri wa kuendelea kutumia chuo hichi kutoa walimu ambao watusaidia katika kufundisha muziki, sanaa ya ufundi, michezo, lakini vile vile sanaa za maonyesho. Butimba nilitoa maagizo kwamba ni lazima turudishe masomo hayo katika elimu ya ualimu inayotolewa hapa. Nashukuru sana kwa sababu mkuu wa chuo ambaye amekuja tayari amejitahidi kwa kipindi kifupi, tayari imerudi. Sasa maagizo yangu ni kwamba ni lazima sasa turudishe kwa nguvu kubwa zaidi, na ikiwezekana hata walimu wanaosomea mambo mengine waweze kupata angalau vile vile masomo hayo, kwa sababu kwa sasa ni sehemu mambo ya muziki, mambo ya fine arts yote siku hizi ni sehemu ya ualimu. Nchi yetu ina vyuo vya ualimu 35, vyuo vikiwemo chuo cha Butimba.